Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo. Bunda. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Bunda mjini mkoani Mara kimeiomba serikali kuzuia uuzwaji wa maghala ya umma ya kuhifadhia pamba unaodaiwa kupangwa kufanyika wilaya Bunda mkoani humo. Mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Bunda mjini Jasoma Maiga ametoa wito huo alipozungumza na waandishi wa habari mjini Bunda juu ya swala hilo. Amesema maghala yanalengwa na mpango huo wa kuuzwa kwa njia ya mnada kutokana na vyama vya msingi vya ushirika AMCOS kudai kushindwa kulipa mkopo wa matrekta vilivyochukua.
Wananchi hawana taarifa mnada huu. Hakuna mbao ya matangazo yoyote ndani ya halmashauri ya mji, ndani ya eneo lolote, hata kwenye eneo la tukio lenyewe hakuna tangazo kwamba wanakwenda kuuza. Lakini sasa wanatuandikia kwamba wanaenda kuuza. Mnauzaje mali za umma? Tunamwomba Bashe aje Bunda amalize hili tatizo la AMCOS la kuuziwa matrekta yao waliokopeshwa, lakini vile vile aje asaidie kwa nini wanauza maghala ya AMCOS.
Aidha, ameviomba vyombo vya dola kuchunguza mikataba ya mikopo ya matrekta hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka endapo kutakuwa na udanganyifu wowote juu ya mikataba hiyo.
Sasa sisi CHADEMA Bunda tunasema tunapingana na hii hoja, lakini ukiangalia kwenye miongoni mwa mikataba yao kuna kipengele hapa ambacho kinasema hapatatokea na jambo lolote la unyanyasaji kabla hawajakaa chini na kufanya maridhiano au kuzungumza. Ni lini mlizungumza na AMCOS mkashindwana mpaka sasa mnatoa maamuzi ya kuja kuuza mali zao? Na hivi vitu mnavyoviuza ni mali ya umma, ndugu zangu, ni mali za umma. Haya magodauni yalikuwepo tangu Mwalimu Nyerere, watu tulikuwa tunaweka pamba mule, leo mnayauza, alafu mnauza kimya kimya, hamwambii wanabunda.
Na lazima na sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mali za umma haziwezi kufanyaje, haziwezi kupotezwa. Kwa hiyo ziko hatua mbalimbali ambazo tunaendelea nazo na kuhakikisha kwamba tunapaza sauti yetu ili kusudi mambo ya msingi na vitu vya msingi viweze kuchukuliwa hatua na then wakulima wetu waweze kupata salama. Kwa hiyo ziko hatua ambazo tunaendelea nazo. Kila hatua tutakayokuwa tunaipiga tutakuwa tunaendelea kuihabarisha umma kwamba tuko hapa na tumefikia hapa, ili kusudi umma nao uweze kujua kwamba ni wapi pa kuanzia na wapi tunakwenda, na mwisho wa siku kuweza kuponyesha mali za wananchi.
Mwenyekiti wa AMCOS ya Guta Abdullah Maulidi Abdullah akizungumza kwa njia ya simu amekiri kupokea taarifa za kutaka kuuzwa maghala hayo. Ameiomba serikali kuingilia kati mpango wa kuuzwa mali hizo za umma kwa madai ya kushindwa kurejesha mikopo ya matrekta waliopewa mwaka 2019.
AMCOS inayolengwa na hiyo changamoto ya mnada ni ziko AMCOS 7.
Kuna taarifa kwamba hizi trekta zilikusanywa na wale waliowaletea matrekta haya, zilikusanywa zile trekta kwamba zitengenezwe, lakini baadaye zikaondolewa. Ni sahihi au hizi trekta mko nazo mpaka sasa hivi?
Ni sahihi, trekta ilichukuliwa tarehe 5 mwezi wa pili kwa madai kwamba zikusanywe polisi pale trekta zote, maana ndio sehemu salama, mafundi wanakuja kuzitengeneza. Na tumezikabidhi pale polisi, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba trekta hizo zimeshapigwa mnada tayari. Ndio hivyo.
Matrekta mlichukua mwaka gani?
Tulikabidhiwa matrekta tarehe 28 mwezi wa 5 2019 na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Sababu gani ambayo imesababisha mkashindwa kulipa mikopo?
Ni ubovu wa matrekta, kwa sababu matrekta tuliopewa, hususan mimi trekta langu niliokuwa nimepewa, spare zake zilikuwa hazipatikani nchini, ni shida. Yaani ina maana ikiharibika inakaa muda kuja kupata spare mpaka tunaagiza mpaka Nairobi. Wito wangu kwa serikali ni kwamba iliangalia hili swala kwa mapana, maana serikali ipo kwa ajili ya kuvikwamua hivi vyama vya ushirika ili viendelee kuwahudumia wakulima, maana hatujawahi kuitwa mahakamani.
Mkuu wa wilaya ya Bunda Vincent Anney Naano alipotafutwa kwa njia ya simu kuzungumzia swala hilo hakuweza kufanya hivyo kwa kile alichosema yupo kikaoni.
Hii ni STV.